Pale wapenzi wanapovunja uhusiano wao na bahati mbaya hiyo breakup iwe yenye uchungu na yenye hasira nyingi sana, hujitahidi kuwa mbali na kitu chochote ambacho kinaweza kikawakumbusha memories na mambo ambayo yanahusiana na huyo mpenzi ambaye amemwacha. Tumekwishawahi kuona kwamba mtu anafuta picha zote ambazo zilikuwa za mpenzi wake, anaacha kabisa hata kuwa na mawasiliano na ndugu zake, yani kwa sababu ilikuwa ni ile inayoitwa ni painful breakup. Lakini breakup ya Zari The Bosslady pamoja na Diamond Platnumz iko tofauti kidogo. Ama tuseme kwa Zari yeye mwenyewe, tunafahamu kwamba yupo amekuwa London, Uingereza, ambapo alifanya appearance kule katika show ambayo vile vile Baraka the Prince pamoja na Rayvanny walikuwepo, na akawa amefanya interview kubwa kabisa BBC na kuthibitisha kwamba kweli wameachana kabisa na Diamond Platnumz. Wakati bado yuko huko London, ameposti video hii ikimuonyesha akiwa kwenye gari akienjoy ngoma ya kwanza, akienjoy ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ni Hallelujah, baadaye akaenjoy ngoma ya Harmonize pamoja na Dully Sykes Inde, na baadaye kusikiliza Shulala yake Harmonize. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba bado unajua zile memories, zile flavor za WCB zikiwepo za mpenzi wake ambaye ameachana naye sasa hivi, of course Diamond, anazifeel bado, unajua anaweza akavumilia kuzisikiliza na vitu kama hivyo, unajua tena. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii breakup kidogo iko tofauti ukilinganisha na zile breakup zingine ambazo zinakuwa na hasira sana na mtu hutaki kabisa hata kupata memory yoyote ya ex wako ama watu ambao ana uhusiano nao. Mwangalie na msikilize alivyokuwa akienjoy ngoma hiyo ya Diamond na zingine za Harmonize.
Kwanza upendo baraka, nikuchunge nitajisumbua, wejichunge tu mwenyewe. Na sikufunza taraka, mangapi ulinikosea, ila bado nipo nawe. Unizalie kakyote, kakyote, katifa Dangote, uvaishe misuti, misuti, upendeze tutote, tukomeshe wenye chuki, mamluki, akusaka sakate uzuki, uzuki.
Aliimba vizuri afu zaidi ya
Ya Rabbi moyo pale napokusikia shula wangu
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.